Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Uhali gani mtazamaji wa East Drama? Mimi nakwenda kwa jina la Pablo Montana na niko hapa kwa ajili ya kukuletea habari kuhusiana na Dudu Baya, na huu ni muktasari wake. Dudu Baya ameongea maneno mengi sana katika mitandao ya kijamii, kitu ambacho kimemfanya leo hii aitwe na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA. Habari kamili. Dar es Salaam. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA ni chombo kilichoumbwa kisheria kufua, kukuza, kuendeleza na kusimamia sakata na sekta ya sanaa nchini. Katika kukuza sanaa, huwezi kuacha kusimamia masuala ya nidhamu na maadili kwa wasanii. Baraza limesikitishwa na kauli zisizokuwa na maadili wala staa kupitia video fupi, yani video clips zinazorushwa kwenye mitandao ya kijamii zikimwonyesha msanii Godfrey Tumaini, yani Dudu Baya, akitoa lugha zisizo na maadili. Hivyo basi, baraza limemtaka msanii huyo Dudu Baya kufika bila kukosa katika ofisi za BASATA zilizopo Ilala Sharif Shamba tarehe 7 mwezi wa kwanza, yani Januari 2020, yani siku ya kesho saa 4 asubuhi kwa ajili ya mahojiano zaidi. Hayo yote yametoka kutoka moja kwa moja kwa Flora Mngoja ambaye yeye ndiye katibu mtendaji wa baraza hilo la sanaa Tanzania. Naam, mpenzi mtazamaji wa East Drama, ni kwamba kesho msanii huyo Godfrey Tumaini almaarufu kama Dudu Baya au Konki Master ameonekana katika mitandao ya kijamii akiwa na posti baadhi ya video ambazo akiwa anawazungumzia baadhi ya watu. Kitu hicho ndicho ambacho kinachomfanya kesho, siku ya kesho aitwe na amehitajika kwenda kuripoti kwa ajili ya mazungumzo zaidi kuhusiana na swala hilo. Ukiwa kama mdau wa sanaa, mfuatiliaji wa swala zima la burudani kwa upande huu wa Tanzania au Afrika Mashariki kwa ujumla, dondosha maoni yako katika comment section kuhusiana na swala zima na klipu anazoposti katika mitandao ya kijamii. Je, unahisi ni sahihi kabisa au unahisi ni kipi hasa kinachomfanya yeye kuitwa na Baraza la Sanaa Tanzania? Dondosha maoni yako kuhusiana na hilo, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na chaneli yetu ya East Drama ili usipitwe na update zote nyingine ambazo zina trendi katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti tofauti. Mimi naitwa Pablo_Montana na Instagram, unaweza kufollow page yetu kwa kupitia East_drama. Kwa sasa hivi naweka mic chini, tutakutana katika video inayofuata. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. I'm out.